Nichukue nafasi hii tu kusema kwamba kwa siku ya leo katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro, Chama cha Mapinduzi tumekwisha chukua fomu jimbo la Rombo, jimbo la Same Mashariki, jimbo la Same Magharibi, jimbo la Moshi Mjini, jimbo la Vunjo, jimbo la Moshi Vijijini na jimbo la Hai. Ninaloweza kusema ni kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatii na kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa lengo la kutoa ushirikiano wa kutosha na kufanikisha uchaguzi huu uende kama walivyokusudia. Lakini kikubwa zaidi, wagombea wetu tumewaandaa vizuri pale kipenga cha kampeni kitakapoanza kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni kubwa za kistaarabu zenye hoja, zenye kuwapa matumaini wa Tanzania kama ambavyo ahadi za Chama cha Mapinduzi zilivyo katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Ni matumaini yetu makubwa kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi za udiwani, ubunge na hata rais wetu watapata kura nyingi, kura za kishindo, na tunategemea ushindi mkubwa kutokana na yale ambayo katika ilani iliyopita tuliahidi na tumeyatekeleza, na sasa tunakwenda kuanza na ilani mpya.
Leo kwanza tumechukua fomu na nafikiri kwanza cha kwanza ni shukuru wana CCM wilaya ya Siha na wananchi kwa ujumla wa wilaya ya Siha kwa wakati wote wamekuwa wakiniamini, lakini ni shukuru kamati ya siasa ya wilaya ya Siha, ni washukuru wajumbe wote wa wilaya ya Siha waliotupigia sisi kura, lakini ni shukuru kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Ni shukuru kamati kuu, viongozi wote wa taifa, lakini ni shukuru halmashauri kuu ya CCM taifa ambao mwisho wa siku wametupendekeza wakatuamini kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Haimaanishi kwamba sisi wote tumewagombea, ila kwa sasa imeonekana kwamba sisi ndio tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, na ninachoweza kuhakikishia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro tuko pamoja, tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda kwa sababu tumeshamgundua adui wa taifa letu. Adui wa taifa letu sio mtu yoyote wala sio Mtanzania yeyote, ni tuko kwenye vita vya kiuchumi. Tunajua wachache wanaotumika kwenye taifa hili kuhujumu harakati za nchi hii ambazo taifa hili linataka kujinasua kwenye uchumi wake, kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa hili zinatumika salama. Tunawajua hao wachache na tunaenda kukabiliana. Hatuendi kukabiliana na Watanzania wenzetu, tunaenda kukabiliana na wachache wanaotumiwa na wanyang'anyi wa rasilimali za taifa hili ili waweze kumzuia rais wetu John Pombe Magufuli asiweze kufikia azma yake ya kutufikisha kwenye nchi ambayo ina nafasi yake katika uchumi wa dunia. Na sisi tunaenda kupambana naye. Sisi tunachoweza kumwambia Membe, tunamwambia Tundu Lissu, Watanzania wameshakushtukia na wanajua mnachokifanya. Sisi tunachosema tuko majimboni, lakini tuko Tanzania. Tanzania inaenda kushinda na uchumi wa Tanzania unaenda kuheshimika na nafasi ya Tanzania inaenda kuheshimika.
Na sisi tumefanya zoezi hili ambalo ni utaratibu kuja kuchukua fomu na tutaijaza na tutairudisha kama sheria na taratibu zinavyotuelekeza. Tumejipanga vizuri kuingia katika zoezi la uchaguzi. Viongozi wangu wa chama katika ngazi zote watakuwa wanaendelea kutoa habari ya nini kinachofuata, lakini niwahakikishie kwamba tumejipanga kuingia katika kampeni na kufata taratibu zote na sheria zinazotuelekeza na tukiwa na imani ya kupata ushindi mzito sana.
Leo nimechukua fomu rasmi kwa ajili ya nafasi ya ubunge wa jimbo la Mwanga baada ya uteuzi uliofanywa jana na Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu yake iliyoketi Dodoma jana. Kwanza kabisa nikishukuru sana chama changu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kuniamini na kuniteua kwa ajili ya nafasi hii. Nataka niahidi kwamba nitaitendea haki nafasi hii kwa kupiga kampeni, kwa kufuata maadili yote na mwisho kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi. Kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mwanga kiko vizuri. Ninawaheshimu na kuwashukuru sana waliotangulia katika nafasi mbalimbali za chama hiki, kuanzia nafasi za ubunge na nafasi zingine za utendaji na za kuchaguliwa ndani ya chama hiki, kwa kazi kubwa waliofanya kuhakikisha kwamba chama hiki kina mizizi imara ndani ya wilaya hii. CCM iko vizuri hapa Mwanga, tunajipanga vizuri. Tulikuwa wagombea wengi, lakini cha kunipa faraja sana ni kwamba sote tumekubali matokeo haya na tumefanya azimio la kuwa pamoja katika kutafuta ushindi wa chama chetu na hapo baadaye kufanya kazi za maendeleo kwa ajili ya jimbo hili.
Niwashukuru sana wajumbe walionichagua na hatimaye nikaongoza kwenye kura za maoni katika jimbo la Same Magharibi. Wajumbe walinitendea haki, lakini haitoshi kwa sababu vikao vya wilaya, vikao vya mkoa mpaka vikao vikubwa vya taifa viliniamini na kunipa dhamana hii na kunipa heshima ya kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kugombea jimbo la Same Magharibi. Napenda kuwahakikishia wananchi wangu wa jimbo la Same Magharibi kwamba yule Mathayo wa miaka iliyopita anakuwa mpya. Ni Mathayo mpya kabisa ambaye atafanya kazi kwa nguvu kabisa na kuendana kwa kasi ambayo inatakiwa na kwa nguvu zote, na nitawapa utumishi kwa kweli uliotukuka. Napenda kuwaomba pia wanachama wenzangu ambao waligombea na mimi na wanachama ambao walikuwa na mategemeo pengine mengine, sasa hivi mgombea wa CCM ameshapatikana. Tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kabisa katika jimbo la Same Magharibi. Rais wetu aweze kupata kura nyingi, Rais John Pombe Joseph Magufuli aweze kupata kura nyingi, lakini mbunge wa Chama cha Mapinduzi David Mathayo apate kura nyingi, lakini hawezi kufanya kazi peke yake. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi washinde wote ili tuweze kuunda halmashauri ya wilaya Same, tuweze kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio tutakao tunainadi.
Na mimi kilichonileta kuchukua fomu na saa 2 asubuhi narudisha jimbo la Same Mashariki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na siwatanii, nimekuja kurudisha jimbo langu, linarudi CCM. Saa 2 asubuhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.